Dawa, vifaa tiba, vitendanishi tunaagiza kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo na viwanda vyetu vya ndani takwimu zangu zinanionyesha kwamba tuna viwanda vya kuzalisha dawa kama 11 na viwanda 24 vinazalisha vifaa tiba. Kwa hiyo kwa ujumla viwanda vinavyozalisha bidhaa za afya nchini vipo 35. Lakini viwanda hivi vinazalisha chini ya 20% ya mahitaji ya bidhaa za afya nchini Tanzania. Kwa hiyo asilimia zaidi ya 80 ni 85 tunaagiza kutoka nje ya nchi. Na mahitaji au ukubwa wa soko la bidhaa za afya nchini tunazungumzia takribani dola za Kimarekani bilioni 1 au shilingi za Kitanzania trilioni 2.5. Kwa hiyo kama tuna kwa ndani hatufikishi hata 15%, maana yake tunatumia fedha nyingi kununua bidhaa za afya kutoka nje ya nchi. Madhara yake ni nini? Fedha zetu sisi, bajeti yetu ni shilingi. Kwa hiyo unataka kuagiza maji tiba inabidi utumie dola. Kwa hiyo zile shilingi zako bilioni 1 haziwezi kupata thamani ya bilioni 1. Kuna zile hela zinapotea kutokana na exchange rate interest. Kwa hiyo kwanza, hasara za kuagiza bidhaa za afya nje ya nchi ni kwamba tunapoteza fedha za nchi kwa sababu hatununui kwa shilingi. Kama unanunua, na wengi wanataka dola kwa kweli. Wote hata kama ni Kenya atataka dola, kama ni India atataka dola, kama ni China atataka dola, kokote wanataka dola. Kwa hiyo unakuta sasa ile bilioni yako moja haiwi tena bilioni 1, inakuwa labda milioni 800. Kwa hiyo tunapoteza fedha za serikali. Lakini jambo la pili, gharama. Unapoagiza bidhaa nje ya nchi, maana yake sasa kuna gharama za usafiri pamoja na gharama za ndo logistic, usafiri na gharama nyingine. Lakini ya tatu, muda. Hapa tukipata amesema kwa siku anazalisha lita, kwa mwezi unazalisha lita chupa milioni 1.
Milioni 1.
Kwa hata kama tuna crisis sasa hivi, bwana huyu atakesha hapa ndani ya siku moja, tuna uhakika wa kupata chupa bilioni 1 gawanya kwa siku 30, chupa 30,000.
30,000.
Kwa hiyo ina maana dawa unaweza ukazipata kwa wakati. Tukiagiza nje ya nchi inachukua mpaka miezi 9 kuweza kupata bidhaa ya afya kuingia nchini. Kwa hiyo manufaa ya kuzalisha bidhaa za afya ndani ya nchi ni kwamba unazipata bidhaa hizo kwa wakati. Lakini tumejifunza pia kwenye mlipuko wa Uviko 19. Nchi zinaamua kabisa na sisi tunataka, wanakuzuia, hakuna kupeleka nje ya nchi. Kwa hiyo mpaka watakapojiridhisha wenyewe ndio mnakuja kufungulia. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana za kuzalisha bidhaa za afya ndani ya nchi. Kwanza tutaokoa fedha za serikali, maana yake pia tutapunguza gharama za bidhaa hizo, lakini jambo la pili tutapata bidhaa hizo kwa wakati. Jambo la tatu pia sasa tuna mdhibiti ambaye ni wa kwetu mwenyewe ambaye katika Afrika anatambuliwa na Shirika la Afya Duniani, amefikia maturity level 3. Kiswahili maturity level 3 nisemeje? Ngazi ya tatu ya umahiri katika kudhibiti bidhaa za afya. Ni nchi 4 sasa hivi nimeona. Kwa hiyo kuna Egypt, kuna Tanzania, Nigeria na South Africa. Kwa hiyo TMDA akisema bidhaa hii ni salama na inakidhi viwango vya uzalishaji wa dawa, maana yake sio jambo la kubahatisha. Kwa hiyo ndio mafanikio mengine. Sasa nini tumefanya? Nashukuru Bwana Haruni amesema tulianza hii kazi ya kuhamasisha uwekezaji wa ndani wa uzalishaji wa ndani wa dawa na bidhaa za afya. Kwa hiyo tuliwahamasisha, tunataka mjenge viwanda vya dawa. Tunashukuru kwamba umeitikia wito wetu, umewekeza takribani, amesema 15 million USD, kwa amewekeza kama bilioni 37. Ni gharama kwa kweli pia kuzalisha dawa, kwa sababu pia sio suala tu la kuzalisha dawa, lakini kuna suala la usalama na ubora na ufanisi wa hicho kitu unachokizalisha.
Hapa tunaweza tukaona maji, lakini haya siyo maji, kwa sababu kuna maji ya kawaida, lakini haya ni maji tiba na yana viwango vyake, yanakwenda moja kwa moja kwenye mishipa ya binadamu. Kwa hiyo pia yanatakiwa, kuna kitu kinaitwa infection control, kudhibiti maambukizi. Kwa hiyo maji tiba haya sio tukaenda kumwekea mtu akaja kupata maambukizi mengine. Kwa hiyo yanazalishwa katika kiwango cha umakini na kiwango cha juu zaidi. Ndio maana hapa kumewekwa kama bilioni 37.5. Lakini sisi kama serikali pia wakati wanaanza tulisamehe kodi kwenye malighafi, lakini hatukuwa tumesamehe kodi kwenye vifungashio kama hivi chupa na vitu kama hivi na vifuniko. Kwenye bajeti ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambapo ilipitishwa ya 2023/24 tumeenda mbali zaidi. Kwa hiyo serikali imesamehe kodi ya vifungashio vya bidhaa za afya. Kwa hiyo malighafi haitozwi kodi, vifungashio havitozwi kodi. Lakini pia ndio maana hapa tuna Bwana Mandal, tumeruhusu pia wataalam kutoka nje waweze, tumeweka lakini namba kidogo, waweze pia kufanya kazi katika viwanda vya dawa, na tumeangalia zile kada ambazo bado hatuna. Kuna watu wanaitwa industrial pharmacist, bado sio wafamasia wa viwandani, hatujakuwa na wengi katika soko la ndani. Kwa hiyo pia tumewaruhusu. Lakini jingine tumeweka, amezungumza suala la bei, tumeona pia gharama bado za uzalishaji ndani ya nchi ni kubwa. Kwa hiyo kama chupa hii itatoka nje ya nchi inauzwa shilingi 1000. Sera yetu, sheria ya manunuzi inaturuhusu kuongeza asilimia 15 ya shilingi 1000. Kwa hiyo kama ni shilingi 1000 mara 15 ina maana tunaruhusiwa kuinunua kwa 1150. Kwa hiyo hata kama mtu wa nje atasema mimi nakuletea kwa shilingi 1000, lakini Alpha Pharmaceutical atasema mimi bwana nitakupa kwa 1150. Sheria yetu ya manunuzi inaturuhusu tununue wa bei ya juu ili tuweze pia kulinda viwanda vya ndani. Kwa hayo ndio mambo ambayo tumeyachukua, hatua ambazo tumechukua. Lakini juzi katika bajeti yetu walikuja Dodoma, wakatueleza, ametueleza mwenyewe hapa kwamba yeye mashine na mitambo aliyofunga ana uwezo wa kuzalisha chupa za maji tiba milioni 12 kwa mwaka. Na mwingine tunaye viwanda viwili vinavyozalisha maji tiba au maji ya drip Kairuki, yeye ana uwezo wa kuzalisha chupa milioni 37 kwa mwaka. Kwa hiyo viwanda viwili vina uwezo wa kuzalisha chupa milioni 49 kwa mwaka. Uwezo, mahitaji yetu ya ndani kwa mujibu wa mfamasia mkuu wa serikali ni chupa milioni 24 kwa mwaka. Kwa hiyo sisi kama serikali tunafanya nini ili kuwaunga mkono? Tumefanya maamuzi kuanzia tarehe 1 Julai 2023, Bohari ya dawa MSD hanunui tena maji tiba au drip kutoka nje ya nchi, kwa sababu hawa tayari wana uwezo wa kuzalisha mahitaji yote ya nchi. Kwa hili ambalo ndilo tumeweza kulifanya chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ili kuwaunga mkono wawekezaji wetu wa viwanda vya dawa. Lakini tumemsikia, mmeona sasa ujanja unaochezwa. Unajua ndio shida ya biashara. Baada ya kuona serikali tumeamua kununua kwa wazalishaji wa ndani, anayeleta kutoka nje ya nchi ameamua kutufanyia mchezo mchafu, ameshusha bei. Lakini kule kwake bei iko hivyo hivyo juu. Sasa mimi nataka kuwahakikishia wazalishaji wa ndani wa dawa, hususani maji tiba, serikali ya Rais Samia itawalinda. Serikali ya Rais Samia itawalea. Serikali ya Rais Samia itawabeba. Hatuwezi Tukaacha uwekezaji huu mkubwa ambao mmefanya ukapotea, wakati sisi ndio tulikuja kwenu tukawashawishi, kwa sababu ya wafanyabiashara na wajanja wachache wanatuchezea mchezo mchafu. Tutaendelea kununua maji tiba kutoka ndani ya nchi. Kwa hilo nataka kuwahakikishia. Lakini mimi najua tutaenda kupambana tupate TMDA, tuko hapa. Twendeni tukalitafute soko Malawi, twendeni tukalitafute soko Zambia, twendeni tukalitafute soko nchi nyingine, kwa sababu mkizalisha zaidi pia ndiyo tutaweza kupunguza bei, gharama za uzalishaji. Lakini jambo la pili ambalo nataka kusema, naomba nisiseme kwamba tutazuia kuingizwa kwa maji tiba, kwa sababu pia tunabanwa na protocol East African Common Market. Kuna kwa acha tulibebe kama ulivyoshauri, acha tulibebe. Tutakaa na wenzetu wa Wizara ya Fedha pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara tuangalie, kwa sababu mimi nafahamu kuna nchi wamepiga marufuku uingizaji wa vitu vinavyozalishwa ndani ya nchi hiyo. Kwa hiyo naomba nisijikite kwenye hili, lakini acha tulibebe kama ni jambo ambalo litakubalika, kwa sababu pia tuna wajibu wa kuwalinda nyie. Mnatoa ajira kwa watu 150 na kati ya hao 150 ni 10 tu wametoka nje. Kuna Watanzania 140 maisha yao na familia zao yanategemea kiwanda hiki. Lakini pia mnanunua umeme wa Tanzania, mnatumia maji ya Tanzania na mmeanza kuuza nje ya nchi. Kwa hiyo pia sekta ya afya inachangia kwenye pato la taifa.
Mheshimiwa Waziri, hapa tuna chupa ya maji ambayo ni 500 ml. Bei yake ni karibu shilingi 700 mpaka 1000 katika soko. 700 mpaka 1000. Na tunayo maji, viwanda vya maji vingi sana nchini. Sasa tukiangalia maji ambayo sisi ni maji tiba, sio maji kawaida ya kunywa. Haya maji kwanza katika utengenezaji wake yanahitaji kutengenezwa yafikiwe kiwango cha kuwa na maji salama. Kwa hiyo tunapitia katika kiwango hiki cha kuanza kutengeneza maji salama kwa ajili ya binadamu, mojawapo ni maji haya. Kwa hiyo utakuta baada ya kutengeneza maji salama, maji ambayo tayari yako vizuri, ambayo yanaweza kuingia katika mwili wa binadamu, baada ya hapo tunaendelea na formulation pamoja na kutengeneza, kuchanganya na dawa ili kupata maji tiba. Kwa hiyo utakuta kwamba leo soko la maji yetu yako chini sana, inafika mpaka shilingi 500 mpaka 600. Kwa kweli cost of production ni zaidi ya hiyo. Sasa unaweza kujiuliza kwamba kwa nini bei ziko chini? Bei ziko chini kwa sababu bei zilifika mpaka 1000 kabla ya viwanda hivi kwa nani, lakini baadaye hao wanaotuletea maji kutoka nchi za nje wamepunguza bei ili kushindana na sisi, na uwezo wetu wa kuhimili ushindani wa bei hatutaweza, kwa sababu ukiangalia economies of scale na jinsi gani viwanda vinaendeshwa katika uchumi wa viwanda, utakuta kiwanda chochote kile kinapowekwa kinakuwa kinategemea kwanza kupata soko la ndani. Kwa hiyo utakapokuta kwamba soko la ndani limelindwa, kwa hiyo utakuta kwamba baada ya hapo wana increase their production ili kupata scale ya cost ziwe chini, wana export, na hizo export ambazo zinaletea nchi zao fedha za kigeni. Kwa hiyo na sisi pia tumewekeza kwa msingi huo huo kwamba tutumie madawa haya kwa ajili ya Watanzania. Baada ya hapo kilichoko cha ziada tuweze kupeleka nchi za nje majirani ili kupata fedha za kigeni kwa ajili ya Tanzania na pia kuongeza uchumi wetu wa Tanzania kwa kuajiri Watanzania na kukuza viwanda vyetu. Kwa hiyo changamoto iliyoko ni kwamba kutokana na sera yao wanajaribu kutuletea madawa haya kwa bei na wanazidi kupunguza siku hadi siku. Kwa kupa mfano halisia, Mheshimiwa Waziri, leo Uganda chupa ya maji kwa pesa za Uganda ni bei yake ni sawa na shilingi 1710 ya Uganda, ambayo ukiba 1710 ya Uganda, ambayo kiwanda cha Abacus Kinauza nchini Uganda.
Shingapi?
Na kwa kulinganisha kwa bei ya Tanzania itakuwa na sawa na shilingi 1170, takriban shilingi 1200 ya Kitanzania kwa chupa moja. Lakini huyo huyo Abacus leo analeta kutoka Uganda na anauza chupa yake kwa shilingi 600. Kwa sababu gani? Asipoweza kuuza hapa, ina maana kwamba production yake itakwenda chini na cost of production yake itazidi kuwa kubwa, na wananchi wa Uganda na uchumi wa Uganda hautafaidika na uwekezaji huo. Kwa hiyo hizo ndio sera za viwanda katika nchi zote. Kwa hiyo maombi yetu kwa serikali yetu ni kwamba tuangalie sera ya kulinda viwanda na kuhakikisha kwamba bei ambazo tunazipata zinakuwa zinaweza kuendesha uwekezaji uliowekwa, na kuangalia kwamba baada ya hapo tutakapoweza kuzidisha utengenezaji wetu na uzalishaji wetu, basi tutaweza kupeleka nchi za nje na kuweza kupata pesa za kigeni.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.